Bana eh.
Wa kwanza 59.
Ah, mtoto wa kwanza 59. Ah, la, la, la.
Tarehe 10 mwezi wa 7, mwezi tarehe 10.
Tarehe mmedumu katika ndoa yenu kwa miaka mingapi nyinyi?
Sasa ni miaka 80 karibu.
Ah, miaka karibu 57 mpaka leo. Miaka 60.
60. Sawa.
Sasa labda una siri gani sasa kuambia watu siri ya nyinyi kuishi kwa miaka mingi kiasi hicho? Unawaambia nini vijana wa sasa?
Tunawaambia watoto wetu tabia, muwe na tabia kama ya kwetu, sio tabia ya nyinyi watoto wa siku hizi. Hatutaki sisi. Sisi hatukuwa hivyo wazee.
Kwani nimekuwa mzee?
Okay, wewe unaitwa nani?
Mimi Erika Nagambi.
Elika nani? Nagambi, una umri gani sasa?
Sijui kama 70, karibu 70.
Ah. Una wajukuu wangapi?
Wengi wako 11.
11.
Sawa.
Unaona wazee wakikaa muda mrefu mpaka wanafanana. Si unaona eh?
Hadi wanafanana.
Hongera sana mzee Swila. Hongera sana. Vijana wa sasa hivi unawaambia nini sasa hasa maisha ya ndoa?
Eh?
Maisha ya ndoa unawaambia nini vijana wa sasa?
Utawaambia wanakaa na sisi hao.
Wameolewa.
Ah, wamekaa huko.
Wameoa.
Vijana wa sasa hivi hawataki kusikia kabisa maneno ya wazee.
Ah, we utakaa wapimie leo yuko kwenye kijiji.
Sasa lakini mmeshawahi kugombana ni katika maisha yenu ya ndoa?
Hatugombani sisi.
Sababu gani hamgombani nyinyi wakati
Hatugombani hata siku moja.
hata kukwazana maneno?
Maneno tu tunafarijiana basi yanaisha. Mwenzako akikosa, bwana, unanuna kidogo lakini baadaye yanakwisha.
Sasa hiyo tabia hiyo vijana wa sasa hivi hawana.
Hawana kabisa, hawana. Wenyewe ni ugomvi kila wakati.
Unawaambia nini sasa vijana wa sasa?
Tunagombeza hivyo hivyo, mwe watoto msifanye hivyo, msigombane, msifanye hivyo. Hao wapi? Wamekimbia.